E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na DVOICE pamoja na ZUCHU. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu ambacho watu wanakuwa wanakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii huko bila kuacha hata kimoja. Na hapa tuko kwenye hii post hii ya ZUCHU na DIAMOND Platnumz ambayo DVOICE ikaweza kuiposti, na ZUCHU akiwa anadai t-shirt ambayo kaivaa DIAMOND Platnumz ni ya kwake. So akawa anasema kwamba siku wakigombana na DIAMOND Platnumz, ZUCHU anadai naitaka t-shirt yangu au DIAMOND Platnumz hana hii t-shirt. Siku tukigombana tu DIAMOND hana hii t-shirt. Na watu pia wakaanza kuzungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo ZUCHU kavaa, kwamba kafunika kichwa lakini sehemu zingine za mwili yuko uchi kiunoni unoni hapo na nini, unajua zile hiyo nguo ambayo kaivaa kidogo inamwacha sehemu zingine wazi za mwili, tena sehemu ambazo zilipaswa kufunikwa, bora hata kichwa kingeachwa. Unaona bwana, lakini hiyo sio kesi. Issue ni kwamba watu wanasema kwa sababu hii video ni ya zamani, imepita muda kidogo, sio zamani sana, lakini imepita muda. DIAMOND pamoja na ZUCHU hapa ni walikuwa Zanzibar. Sasa watu wanasema kwamba DVOICE idea ya wimbo wake imetokea kwenye hii video, yani imetokea kwenye hili tukio ambalo ZUCHU alikuwa akidai t-shirt yake hii na DVOICE alikuwepo. Unaona bwana, DVOICE pia alikuwepo. Sasa watu wanasema kwamba idea ya wimbo wake imetokea kwenye hii video, au imetokea kwenye hili tukio ambapo ZUCHU alipokuwa akidai t-shirt yake. Ndio maana DVOICE akapata idea ya wimbo wa t-shirt ambayo kaweza kuutoa. Unaona bwana. Haya bwana, nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Pita t-shirt yangu hii msanii ya shauri hapa.
Shit yako tena hii.
T-shirt yangu ikazima.
Ili ashinde anaanza kumbomoa mtu.
Hapa nikigombana naye t-shirt yangu. Anabaki na singlet. Sasa mwanzeni na singlet atakuwa Mnyamwezi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, hebu niambie kwenye comment section kwamba unadhani ni kweli idea ya wimbo wa DVOICE t-shirt umetokea kwenye hii video, kwenye hili tukio? Na kwa sababu hili tukio lilifanyika before huu wimbo haujatoka na DVOICE alikuwepo, ambapo DVOICE bwana kaposti video na kuja na kusema ZUCHU mbona anamdai DIAMOND t-shirt wakati hawajaachana? Kaweka emoji ya kulia na kujiuliza. Kwa sababu hii ngoma ya DVOICE yenyewe ni kwa walioachana, inabidi warudishe matisheti ambayo aidha walikuwa yapo wameacha ghetto, au mpenzi wako labda alikuwa amevaa na kuanza alikuwa ameshazoea kuzivaa t-shirt zako na nini. Kwa hiyo mkishaachana lazima udai t-shirt zako, ndo idea ya wimbo huu wa DVOICE. Unaona bwana, ndio maana hapa ZUCHU anamwambia DIAMOND Platnumz kwamba amevaa t-shirt yangu, so tukigombana tu t-shirt hana. Unaona bwana, so idea ni kwamba hakuna kuacha t-shirt kwa mpenzi wako mkishaachana, ni kudai t-shirt. Ngoma ya kwake DVOICE. Hapa akaja akasema anyway, tuendelee kudai t-shirt zetu jamani, akaweka emoji ya kucheka. Comment za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema TBT hii Mondi mwenye mari hakufurahia mwanamke kumwaibisha TBT lakini. So huyu hapa anasema eti DIAMOND Platnumz hakufurahia jinsi ambavyo ZUCHU alivyosema eti DIAMOND kavaa t-shirt yangu. Sidhani kama hicho kitu kweli kilitokea, kwa sababu kwamba hiyo kaptula ya DIAMOND akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba idea ilitokea huku kaka, kwa sababu kwamba hivi niulize anasema kwamba hivi niulize, uchi huwa ni kichwani tu au mwili mzima? Manake naona kuna sehemu ZUCHU yupo uchi ila kapiga shungi. Okay. So huyu hapa anauliza kuhusiana na swala zima la kujistiri. So huyu hapa anasema kwamba hivi mtu kiambiwa kwamba umekaa uchi, je, ni kwamba unakuwa umebakiza kile kichwa tu, sehemu ya kichwa au na sehemu zingine za mwili? So anasema kwamba manake naona kuna sehemu ZUCHU yupo uchi ila kavaa shungi.
Haya bwana, kujistiri by the way ni mwili mzima. Ukiacha tumbo alafu ukafunika kichwa, manake uko uchi bado. Yakasa pia kwamba asa amefunika kichwa cha nini ZUCHU? So huyu hapa wanaulizana by the way hapa watu kwamba sasa ZUCHU kafunika kichwa cha nini? Hali ya kuwa sehemu zingine za mwili yuko wazi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Huyu akaja akasema kwamba imeandikwa Tupac. Okay, amerudia comment huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba hizo nguo kama machizi. Kwa sababu kwamba ZUCHU umekutana bwana. Kwamba ZUCHU umetukana bwana. Okay. Kwa sababu kwamba aliyemuuzia mjomba wangu tiketi ya mwendokasi akamwambia ya basi haina noma, anasema kwamba tutakutana tu. Yakaja sasa kwamba ZUCHU anajua sana kukabia kwa juu. Kwa sababu kwamba hiyo ni mapenzi, achana nayo aisee. Kaika emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba amesema akinini au masikio yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba atakuwa Mnyamwezi huyo. Kwa sababu kwamba hayo makalio ya ZUCHU kama Mkorea. Haya bwana, kwamba eti makalio ya ZUCHU ameumbika kama Mkorea. Kwa sababu huyu akaja akaweka emoji za kucheka, mwingine akacheka. Kwa sababu kwamba kuna mwandani kweli humo. Kuna mwandani kweli humo, kaweka emoji za kucheka. Akasema pia kwamba kaka Jini, tunakuza sehemu za siri kwa kutumia nyuki na mikoani tunatuma. Ila Tanzania mtu mmoja anasema kwamba unaweza kashangaa mbinguni Tanzania ndo channel ya vichekesho. Nilicheka kweli kweli hiyo comment. Akasema kwamba akasema akigombana naye wala hajatukana wabongo bwana. Manake huyu hapa amewajibu wale wote ambao walikuwa wanasema ZUCHU katukana, ZUCHU sijui kafanyaje.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.